Katokea huku au huku?
Huku amepita huko.
Hivi ni wacha Mungu kweli?
Ndio kabisa.
Mungu anaruhusu uongo? Kila siku ni bebe, ni Yesu ni bebe, atabeba ngapi kwa nini kwa lori? Sasa
Ayubu ametoka.
haya. Sasa dini inasema kwamba ni vibaya kuongopa au Mungu anaruhusu uongo? Hili hapa ni sanamu la kakako eh? Kumbe amekuwa zezeta kodi yangu. Ah.
Kaka. Kaka. Kakaangu. Kaka. Kaka amka kaka.
Baba, upo?
Sasa mama sikiliza. We mpepe haendi kuweza kuzikwa huyu hata kama jeneza liko nje bila mimi kupata hela yangu. Au vinginevyo kama kishindwa basi anisikie asinisikie, kapotoa fahamu hana fahamu, nazaa na wewe ili niweze kulipa kodi yangu. Hawezi kupotea hivi hivi.
Eh?
Ndio. Eh? Sasa umechogopa nini bwana wewe? Ngoje bwana.
Taki.
Haya. Mwifanya mjanja. Endelea kuzimia. Lakini nataka kodi yangu, sivyo kifa na kuja kudai wakati jeneza liko nje au nazaa kwa nguvu na dada yako.
Kaka. Kaka.
Naomba bisi bisi. Naomba bisi bisi.
Hmm?
Naomba bisi bisi. Naomba bisi bisi.
Ya nini? Ya nini?
Naomba bisi bisi. Kaondoka.
Eh.
Mbona sikia kama anataka kuzaa na wewe? Hajafanya kitu kingine lakini.
Shika.
Kaushashika. Twende ndani tukaongea na mchungaji.
Uko sawa lakini. Uko sawa.
Uko sawa, lakini iko najua kama nishakufa tayari. Nishaona nishakufa tayari. Tumlipe tu kodi yake kia Mungu, tumlipe kodi yake.
Kweli kakaangu, bora tumlipe.
Mimi nimeona kabisa miujiza, nimeona nuru kabisa. Nimeona nuru kabisa hivi. Nikasema kumbe hivi nikakuta watu wengi waliokufa nimewaona. Wanipigia makofi nasema njoo, njoo tuimbe pambio sote. Njoo tuimbe pambio sote. Nikasema mimi bado nipo kwanza. Twende.
Bado tumlipe kodi yake.
Twende, twende.
Kaka, mimi ya maisha nimeshachoka kwa kweli. Hapana. Tufanye tu tumlipe pesa yake. Hebu angalia. Kila siku mara huku mara huku, leo huku kodi, kesho huku kodi. Maisha gani haya kakaangu?
Yaani kiukweli hata mimi mwenyewe nimechoka. Yaani ile ile nimechoka. Kwa sababu hata nilivyozimia zimia mimi leo sijaelewa nimezimia vipi. Kwa sababu nilijua mimi tayari kama kwenye ukuta pale nishajificha. Sasa ile sura yake ilivyo surprise, unajua yule bwana naye kafanana na Moka. Mimi nikazimia chali kiukweli. Kiukweli yule bwana inafikia hatua inabidi tu nimlipe kodi yake.
Kwa kweli.
Kwa sababu wahenga wanakwambia mganga wa kienyeji ana madawa kila aina ya mitishamba, lakini cha ajabu dawa mswaki anaenda kununua dukani.
Ushaanza maneno yako.
Sasa ndo yule bwana. Sasa ujue kuna vitu vingine vya kutafakari. Na kwa udai, kwa anavyodai yule bwana. Mimi lazima nitamlipa hela.
Bora tu tumlipe. Mimi kwa mfano ningekuwa katika miradi yangu hii. Ile miradi yangu sio siri. Kidogo tulikuwa tunapata 200 300. Visambusa vyangu nishauza huko mara ngapi mara ngapi tushapata kila chake mimi ningempa. Lakini ndo kama hivi sasa hivi mimi niko nyumbani.
Yule bwana alivyokuwa mnoko alibidi awe trust. Sio mwenye nyumba kama hivi, kwa sababu yani hatuna amani kiukweli, kwa sababu unapoenda hivi unakosa amani, unapoenda hivi unakosa amani.
Yaani kama pale mimi nilijua nishakupoteza.
Leo ndo nimeamini hata mwenda wazimu ni mtu. Ndio maana ukimuua serikali wanakufunga. Hivi dada. Hivi biashara ile ya Mbeya kule bado inafanyika kweli ile? Naweza katuokoa sisi kwa rangi zetu.
Biashara gani?
Kuna biashara zetu zile mimi nahisi kama inaweza katuokoe katupa angalau ka utajiri.
Ipi hiyo?
Si biashara Mbeya ile ya kuchuna na ngozi ile.
Ngozi?
Mimi naona kala zetu hizi inawezekana mmoja wapo akasema tu aokoe mwenzie.
Zinafaa kwa kweli.
Au hutaki kutoa ngozi? Sasa kidogo tu na kutoa ngozi sehemu kidogo tu.
Hapana. Labda tuanze kwako kaka.
Alafu nasikia kama kuna kitu kinaungua huko. Au majirani zako.
Si nimeteka maharage.
Leo umepika vyama vingi. Naenda kacheki huko. Dada bwana. Kuna watu wanadai kodi bwana. Sasa kwa nini serikali isikae ikakusanya mapato kwa kupitia watu kama wale? Sababu pale paka nimejiuliza, nimeangalia tu pale nimezimiaje kwa mfano. Kwa sababu nilikuta tati nimeanguka. Leo ndo mtu wa kwanza mfupi anazimia. Nisicheke sana mimi dada akaona huyu anadharau huyu bwana anadharau huyu. Hatari sana.
Lakini dada, kila siku nakuja hapa mimi nakuhudumia kila siku. Hivi leo mimi ndo nije
Hivyo unanielewa vizuri wewe, unanielewa vizuri au unaniona nakuja kuja hapo naona umejenga mazoea. Unanielewa vizuri wewe mimi? Nataka pochi yangu hapo bwana, nipe mimi pochi yangu niondoke bwana. Mambo gani tunaleteana?
Mimi pochi sijaiona dada, tangia nilivyokuhudumia mimi sijarudi tena hapa. Ndio sasa hivi ulivyoniita unapiga makelele ya kuhusu pochi.
Hivi unanielewa Kiswahili? Mimi nataka pochi yangu bwana, acha masiara unajua. Afu kwanza nataka kuondoka nachelewa. Nipe pochi yangu bwana.
Umekaa, hujaenda.
Usinichanganye. Wewe ndio ulikuwa unanihudumia bwana, unanielewa Kiswahili bwana.
Jamani, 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 jamani. Vipi?
Meneja, hebu ongea na mtu wako bwana anielewe.
Halima. Halima, nisikize.
Lete pochi yangu usiniletee matatizo polisi hapa, unanielewa vizuri?
Nisikize, nisikize. Hebu sikiza Halima. Huyu ni mteja wetu wa kila siku. Hili swala halijatokea hata siku moja katika hii baa yetu. Hebu niambie nani kachukua pochi yake?
Meneja.
Meneja, mimi nimemhudumia huyu hapa. Unaona, nilipomhudumia nikarudi account. Sasa hivi naona anapiga makelele ananiita kuhusu, anakuja kuniambia kuhusu pochi yake. Mimi pochi sijaiona.
Nitakuletea polisi. Wewe unajua vizuri wewe mimi wewe.
Najua. Hebu.
Mimi mnaona mazoea hapa amezidi.
Nisikize kwanza.
Kama mnitaki bora mngeniambia kuliko kutaka kuniibia.
Nisikize mami, mami, nisikize mami.
Wewe unajua ile pochi ina shilingi ngapi?
Mami, mami nisikize kwanza. Mami nisikize mimi si meneja.
Hata simu yangu ndio kitu cha umuhimu bwana.
Mami. Come on, hebu nisikilize. Nisikilize. Nisikilize, hebu nisikilize.
Meneja, ongea naye.
Okay, nisikilize kwanza. Wewe ni mteja, nisikize kwanza mami.
Msinichoshe, nataka simu yangu.
Naelewa wewe ni mteja wangu wa kila siku. Hii tatizo halijatokea hata siku moja. Sawa. Hebu nikuulize kitu kimoja. Unasema ulienda chooni. Sawa, eh? Pochi uliacha hapa. Lakini je, una uhakika gani kama pengine chooni utakuwa uliacha?
Sijaenda na pochi, pochi ilikuwa hapa. Huyu mara mwisho ananihudumia.
Nikwambie.
Wewe jana nilipokuwa naenda chooni hujaniona?
Hebu naomba niamue kitu kimoja, sawa? Hebu Halima, hebu naomba mfuatane mkaangalie chooni. Pengine utakuwa unasema umeweka. Una uhakika gani? Hebu naomba, hebu saidianeni kuangalia. Sawa? Hebu fanyeni.
Twende, mbona unakataa?
Na twende. Mimi nitaenda polisi.
Twende taratibu.
Usinitanie kwenye hela zangu. Unajua mimi simu kabla ya siku ngapi?
Toka lini swala hizi limeingia kwenye ofisi?
Meneja. Vipi ndugu yangu?
Ah.
Shwari.
Sawa, niambie.
Poa poa bwana.
Mzima.
Poa bwana. Mimi nakuja kukuona wewe hapa nashangaa kuna